Kichwa cha ujumbe wetu kinasema Mungu atajipatia katika mlima wake. Mungu atajipatia katika mlima wake, katika madhabahu, kwenye mabali. Mungu atajipatia katika mlima wake. Naomba mtu mmoja tusomee sura ya 22 kwa haraka, mstari wa kwanza hadi wa 14. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasoma kwa wakati wako hiyo sura yote ya 22. Na katika sura hiyo tumekuwa tukijifunza mambo mbalimbali. Lakini asubuhi ya leo Bwana amenipa ufunuo mpya katika sura hiyo. Tunajaribu kuona hayo mazingira ambayo Mungu alikutana na Ibrahimu, na Mungu anakutana na Ibrahimu baada ya kumbariki kuwa na mtoto wa pekee. Lakini unaposoma vizuri utaona swala la Ibrahimu kuwa na Mungu kwa uaminifu moyoni mwake imeanzia mbali. Alionekana mtu ambaye amembeba Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Mkristo aliyeitwa na Mungu, Kristo aliyeitwa na Mungu anapaswa kuwa na upendo wa viwango kwa Mungu. Kristo aliyeitwa na Mungu anapaswa kuwa na upendo wa viwango kwa Mungu kama Mungu alivyoonyesha kiwango chake kwa mwanadamu. Sasa kama unasoma Biblia vizuri, kile Mungu alichomwambia Ibrahimu afanye ndicho Mungu alikuja kufanya. Tunajifunza nini? Kuishi katika kile tunachosema. Mungu anamtokea Ibrahimu, anamwambia amtoe mwanaye wa pekee kuwa sadaka. Na tunajua mazingira ya Ibrahimu mpaka anakuja kumpata Isaka. Lakini anampata Mungu, anakuja tena anamwambia mtoe awe sadaka. Sasa ukisoma vizuri hiyo sura ya 22, kuna namna ambavyo Mungu alikuwa akipima imani ya Ibrahimu. Ndio maana ujumbe wetu unasema Mungu atajipatia katika mlima wake au katika madhabahu yake. Kwa kuwa Mungu alimwambia Ibrahimu aende mahali atakapoelekezwa na Mungu kutoa hiyo sadaka. Hajui anaenda wapi, lakini Mungu anamwambia nitakapokuelekeza utakwenda ukafanye kile ninachotaka kufanya. Na unapokuja katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, tunaona Mungu anafanya kile alichokuwa amemwambia Ibrahimu. Mungu anamtoa mwanaye wa pekee Kristo Yesu kwa sadaka ya ukombozi wa ulimwengu. Kwa hiyo tunaona Mungu anaishi katika kile alichosema. Na upendo wa mtu kwa Mungu haupimwi kwa maneno, wala haupimwi kwa maombi, haupimwi kwa maneno mazuri, maneno matamu. Upendo wa mtu kwa Mungu unapimwa kwa kujitoa, unapimwa kwa kutoa. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Haupimwi, yani upendo wako juu ya Mungu uliye naye haupimwi kwa maneno matamu ulionayo unayoyasema juu ya Mungu, lakini upendo wako kwa Mungu utapimwa kwa kazi, utapimwa kwa namna unavyojitoa, utapimwa kwa namna ambavyo unajitolea sadaka zako kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wala haupimwi kwa maombi, unapimwa kwa sadaka, kwa dhabihu. Kiwango gani unajitoa maisha yako kwa Mungu? Kiwango gani unajitoa maisha yako kumtumikia Mungu?
Kiwango gani unamtolea Mungu? Aina gani ya sadaka unamtolea Mungu? Sasa tunaona mazingira ya Ibrahimu, kwa sababu alikuwa anampenda sana Mungu, kiwango chake kinaonekana. Mungu anapomwambia mtoe mwanao wa pekee kuwa sadaka, Ibrahimu akasema naam. Kuitika kwa Ibrahimu kunaonyesha jinsi kiwango chake kilivyo cha juu cha upendo wake kwa Mungu. Na sadaka ile anayokwenda kutoa inaweka msukumo zaidi ya upendo wake juu ya Mungu. Juu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanadamu akimpenda Mungu atamtolea sadaka nzuri anayoipenda. Anayoipenda. Katika mstari ule wa pili, Ibrahimu aliondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka na kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukajifunza katika sura hiyo ya 22 kwa habari ya upendo wetu kwa Mungu. Habari ya upendo wetu kwa Mungu. Habari ya upendo wetu kwa Mungu. Sasa Ibrahim anaonyesha ule upana, ukubwa wa upendo wake juu ya Mungu aliye naye. Lakini katika kitabu cha Kutoka sura ya 36, kitabu cha Kutoka sura ya 36, mtu mmoja tusomee pale mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Oholiabu
Wakatenda kazi na kila mtu mwenye moyo wa hekima,
Kila mtu, sio watu, kila mtu
ambaye Bwana amemtia akili hekima,
Sasa unaona, ambaye Mungu huyo mtu amemtia akili, ana akili za Mungu.
ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu.
Ametiwa akili na Mungu ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana aliyoyaagiza. Lazima ujipime, sio watu ha? Kila mtu ambaye ana nini? Ana hekima. Kila mtu ambaye Mungu ameweka akili. Kwa hivyo kumbe si watu wote wenye akili za kimungu, sio watu wote wenye hekima, sio watu wote wenye maarifa. Watu wenye hekima, watu wenye maarifa, watu wenye akili safi ni watu wanaompenda Mungu.
Asema basi Musa akamuita Bezaleli na Aholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili, ambaye Bwana alimtia moyoni mwake hekima, kila mtu ambaye moyo wake.
Sasa kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili, moyo wa akili.
Asema alimhimiza ili aende kufanya kazi hiyo. Mstari wa 3 asema nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu, ili
Watu wote wenye hekima, wenye akili walitumika katika kazi yote ya mahali. Watu wenye nini? Wenye hekima, watu wenye ufahamu.
Wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akiifanya.
Nasema
Musa na kumwambia, watu wameleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe. Yaani watu, kile kiwango kilichokuwa kimewekwa watu walitoa. Lakini pale anasema kwa sababu ya moyo wa nini? Wa kupenda. Wakatoa. Watu wakasema, Bwana mtumishi wa Mungu, watu wameleta vitu vingi zaidi ya vile tulivyokusudia. Kwa sababu ya moyo wa kupenda, wamempenda Mungu na wamependa ule utumishi.
Mstari wa 6. Basi Musa akatoa amri.
Naweza yakawa magumu, lakini uaminifu wa moyo wako na ule upendo unaoonekana moyoni mwako juu ya Mungu ukafanya msukumo wa baraka za Bwana kukujilia. Kwa hivyo haiangalii mazingira yakoje, una hali gani. Anachokiangalia Mungu ni nia ya moyo wako. Una kiwango gani cha upendo kwa Mungu? Mazingira magumu, huna chochote, lakini moyo wako unasemaje juu ya Mungu? Moyo wako unasema nini juu ya kazi ya Mungu? Unawaza nini juu ya Bwana? Kama huna kitu cha kumtolea Mungu kuonyesha upendo wako, lakini katika ufahamu wako, katika akili yako, unawaza nini juu ya Mungu, juu ya kazi yake, ili kuonyesha kiwango chako juu ya Mungu na Mungu awe pamoja nawe. Jina la Bwana libarikiwe. Haiangalii uchumi. Kanuni ya Mungu inaangalia nia ya moyo, ina kiwango gani katika kumuitika Bwana. Moyo wako na kiwango gani cha uaminifu? Haijalishi kiwango chako cha uchumi kiko kiasi gani. Kinachoangaliwa ni nia ya moyo, uaminifu wa moyo wako. Moyo wako unampendaje Mungu? Maana ukimpenda Mungu utajitoa vile ulivyo. Mtu mwenye hekima na akili za kimungu hasemi ngoja kesho. Anasema leo nafanya nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hasemi kesho nitapata, kesho nikipata nitamtengenezea Bwana, nitamjengea Bwana, nitamtumikia Bwana. Hapana, mtu mwenye akili anawaza sasa nafanya nini kwa ajili ya Mungu. Sasa Mungu akisema na mimi nafanya nini? Sasa Mungu akisema na mimi nina utayari kiasi gani kumuitika Mungu? Jina la Bwana libarikiwe. Jumatano iliyopita nilikuwa maeneo yapo. Ninajua unampenda Mungu, acha. Ni kama Mungu anamwambia nilijaribu kuona ya kwamba je, kiwango chako kiko pale pale? Baada ya kukubariki mtoto, kiwango chako kiko pale pale? Na hili swala lilikuwa ni gumu. Heri angeambiwa atoe kitu kingine. Lakini kitu kile alichokitafuta kwa miaka mingi na kimepatikana kwa muujiza, leo anaambiwa kitoe. Lakini kumbuka kule nyuma imani ya Ibrahimu, wakati anawaacha wale vijana, anawaambia tusubirini hapa, mimi niende na kijana tukaabudu, kisha tutawarudi. Haya maneno yalikuwa maneno ya kinabii, maneno ya imani, kiwango kisicho cha kawaida, kwamba huenda huko Mungu akatokea kwa njia nyingine. Yaani hapa Mungu ameniambia niende nimtoe mwanangu awe sadaka, Lakini anawaambia watu tusubirini hapa, sisi twende tumwabudu Mungu alafu turudi. Maanake hiyo imani iko kwenye viwango ya kwamba ninaenda kumtoa mwanangu sadaka, lakini huenda chochote kikatokea. Kikatokea. Na kweli anafika, ile anataka kupeleka mkono, anasema hapa ni Mungu ametokea. Acha. Acha. Najua. Anageuka hivi pembeni, anaona mwanakondoo. Ndio maana nikasema Mungu atajipatia katika mlima wake, katika madhabahu yake, mahali ambapo Mungu ameweka madhabahu ili yaabudiwe, kuna kitu lazima kitokee. Lazima kitokee. Lazima kitokee. Yaani Mungu atafanya kwa namna yoyote ile, lazima mapenzi yake yatokee. Sasa Mungu anaweza akakupata wewe ambaye amekuweka kwenye madhabahu, au akatumia namna nyingine yoyote ile kutimiza mapenzi. Na kuna siri kubwa, siri kubwa. Kanisani kule nilikotoka, kijana mmoja, nini anatoa kwa kupenda? Yaani ule upendo wake juu ya Mungu ndio umsukume namna ya utoaji wake kwa nani? Kwa Mungu.
Atakuja pamoja na sisi, mioyo yetu itamfanania Bwana, mawazo yetu yatamfanania Bwana, maisha yetu yatamfanania Bwana, na hapo ndipo baraka za Bwana zitatujilia, na hapo ndipo malaika wa Bwana watatujilia, na hapo ndipo miujiza itatokea, na hapo ndipo mambo yaliyoshindikana yatawezekana, kwa sababu neno lake linasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, na atatutia nguvu kama tukiwa karibu na yeye, atatutia nguvu kama tutajinyenyekesha, atatutia nguvu kama tutamtii, atatutia nguvu za kushinda
na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo. Kesho tunaamini umesikia na utatenda katika jina la Yesu. Nambariki kila mmoja Mungu katika jina la Yesu kwa ajili ya utukufu wako. Tunapoahirisha ibada hii wakati huu, Roho Mtakatifu aendelee kusema na kila mmoja, aendelee kufanya matengenezo kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Tupe neema na nguvu tena ya jioni, tuwepo kwenye uso wako katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.